When I was a young kid,
Mm.
in Sunday school, hii ni kitu tushawahi fundishwa.
Mm. Mm.
And the person mwenye alikuwa anatufundisha, he was my uncle.
Mm. Mm.
And big up to that guy. Juu the way alikuwa ana explain hiyo kitu, alikuwa ana explain hadi inakaa so vivid.
Mm. Kuliko vile nimeexplain.
Sasa si ndio nakwambia, in that case vile alikuwa anasema like vile alikuwa anatuambia, walikuwa anaambia msee enda leta, enda leta sijui brick, yeye anaenda analeta nyundo.
Ah, right.
Wanaambia msee enda leta sijui chota mchanga kwa wheelbarrow, yeye anaenda analeta mbao.
Eh, so
Sasa ikakuwa ni confusion to a point yenye wasee sasa walikuwa wanapigana tu.
right, hivyo ndo walikonfusiwa.
Sasa unajua wasee hawaelewani malugha.
Wow.
That is hivyo ndo vile sasa hiyo explanation sasa ilikuwa inakuja.
Eh, confusion ilikuwa right.
And I think hiyo story ya Babel inajaribu tu kuexplain the diversity that exists.
Mm. Penye sasa ili originate.
Yeah, inajaribu kuexplain why human beings can never speak the same language.
Mm.
Inajaribu kuonyesha why there will always be differences between races, between individuals, even in the races.
Differences. Right. Mm-hmm.
Kuna differences kwa dunia internationally.
Mm. Mm-hmm.
In Africa kuna differences.
True, true, true.
Narrow down kwa the blocks za Africa, North Africa and East Africa, and hata kuja hata the East African community kuna differences. Hata presidents wenyewe at times they don't agree.
Wachana hata na hivyo, hata in one country, in the same community, differences.
Yeah, in the same community kunakuwa na difference.
Mm-hmm.